Habari, habari, habari. Basi leo hii nawakaribisha katika chaneli ya Chilumba Gospel TV. Tena tukajifunza swala moja, lakini kabla ya hapo, kama unavyoona nyuma ya simu kuna vipochi hivyo. Hivi ni biashara kwa mtu anahitaji, basi anaweza kanitafuta kwa namba 0758 14 53 20, 0758 14 53 20 kwa oda. Kwa mahitaji basi unaweza kanitafuta kwa namba hiyo. Leo hii tutakwenda kujifunza namna gani ya kudesign nembo au logo ambazo zinatumika katika sehemu mbalimbali. Basi moja kwa moja tutakwenda kutumia application moja hapo inayopatikana katika Play Store, katika simu ya smart Google Play Store, nayo ni hii inayocheza cheza hapo, inaitwa Logopit Plus. Application hii unaipata Google Play Store. Ukifika na unaandika tu Logopit Plus, ukishaipakua basi unaweza ukaitumia. Kwa hiyo tutaifungua namna hiyo. Ikishafunguka hapo, tuona jinsi gani ya kuitumia. Italodi hapo, italodi. Nilishaanza kuitumia, basi nitaitoa hapo. Nitaifuta kwanza iko nilichokuwa naanza kukifanya ili tuende sambamba. Huu uwanja uko mweupe, kwa hiyo picha hii ya kwanza ni sehemu ambapo utakapopata nembo mbalimbali, vitendea kazi pia vitakavyokusaidia kuunda logo hiyo kama ukivihitaji. Hapa nafasi ya pili ambapo kuna A jumlisha ni sehemu ya kuandikia. Nafasi ya tatu ni sehemu ya kupakulia picha kutoka katika simu. Unaweza ukachukua picha unayoitaka ukaitengenezea logo. Sehemu ya nne ni kwa ajili ya kuchanganya changanya rangi unazozitaka, au nyuma unasema kwamba kuweka theme, kuweka nyuma, unaweza ukaweka kwa nyuma ukaweka kama hivyo, ukaweka hivi vile utakavyopenda. Pia panapofuata ni sehemu ya kusevia, kwamba unaweza ukasave save as draft ni humu kwenye application, au ka download JPG kwa ajili ya kusave katika gallery ya simu kama simu. Basi kwa leo niwakumbushe tu kusubscribe channel hii ili mwendelezo wa tutorial hii itakapotoka, basi tuone jinsi gani tutakavyoweza kudesign logo mbalimbali na jinsi gani tutakavyoweza logo zetu kutoka. Niwakumbushe tu kusubscribe